Willy Kimani, mteja wake na dereva wa teksi katika mahakama ya Milimani. Peter Ngugi aliyekuwa mwendesha bodaboda na akatumiwa kuwa mjasusi wa polisi ametaja kuhusika katika mauaji ya watatu hao kabla ya kutupwa kwenye mto Oldonyo Sabuk. Wakati huo huo, Stephen Ndolo amefikishwa mahakamani pamoja na mjakazi kwa mauaji ya mke wake katika mtaa wa kifahari wa Ruiru Membley. Elpina Nyambu na taarifa hiyo kwa undani.
Mmoja wa mashahidi katika mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri alifika mahakamani na kueleza bayana jinsi watatu hao walivyouliwa. Katika taarifa yake, Peter Ngugi ambaye aliacha kazi ya bodaboda na kutumiwa na polisi kuwa mpelelezi maeneo ya Kabete, mauaji ya hao watatu yalipangwa bila huruma na kuuawa na maafisa wanne wa polisi kutoka wadhifa wa polisi tawala wa Mlolongo. Ngugi anasema wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva wa teksi waliuawa na afisa wa polisi Frederick Leliman ambaye aliwatuliza kwa mfuko wa polythene na akawanyonga kwa kamba kabla ya kuitupa miili yao kwenye moto. Katika habari ya kurasa 21 zilizosomwa mahakamani na Inspekta Mkuu Geoffrey Kinyua, mtoaji habari wa polisi anasema alikutana na Leliman mnamo Aprili mwaka 2016 kupitia rafiki yake OCS wa Mlolongo Stephen Lelei. Mara tu baada ya hapo, Ngugi anasema Leliman alimwendea akitafuta msaada wake kwa kile kinachoweza kuwa mauaji ya Kimani, Mwenda na Muiruri. Huku haya yakijiri, mume wa mwanamke ambaye alipatikana amekufa kwenye chumba cha kuosha nguo katika nyumba ya kifahari ya Membley huko Ruiru siku ya Ijumaa na msichana wa nyumbani walifikishwa katika koti ya Ruiru kwa sababu ya kifo chake. Stephen Ndolo Kio na Violet Nafula Wanjala walifikishwa mbele ya hakimu mkaazi mkuu wa Ruiru Clara Omoro. Afisa anayechunguza Patrick Okumu katika maombi alitaka agizo la kumfungia kizuizini kwa muda wa siku 10 kufanya uchunguzi wa kifo chake cha Jane Murugi Mukuha mwenye umri wa miaka 41. Wakili aliambia mahakama upatanisho juu ya marehemu tayari umefanyika na kuongeza kwamba polisi hawakuonyesha kama wanataka kurekodi taarifa kutoka kwa mashahidi wowote.
Guilty. I allow the prosecution's application to the extent that the respondents will be detained at Ruiru Police Station for 5 days, which I consider adequate time for completion of investigations.
Taarifa kutoka polisi katika kituo cha polisi cha Ruiru zimesema matukio ya bango yaliyofanywa mnamo Ijumaa yanaonyesha marehemu alijiua. Elpina Nyambu, Runinga ya KU.